Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Natumaini uko poa na unaendelea kuwa karibu nasi. Tuko kwa ajili ya kukusogezea habari zote zinazotrend mitandaoni na kila sehemu. Issue ni moja tu kwamba unaweza kutufollow Instagram, Facebook, lakini pia unaweza ukajiunga na grupu letu la WhatsApp. Instagram tunapatikana kwa jina la Mwendokasi TV, Facebook tunapatikana kwa jina la Mwendokasi Media, lakini pia chini ya hiyo dashboard utaona link ya WhatsApp, unaweza kuibonyeza na ukajiunga nasi kwa stori zote ambazo zina trend duniani kote. Karibu sana na imani utakuwa umetisha kinomanoma. Mzazi ni mtu muhimu sana kwenye maisha ya kila mtu, na hakuna mtu yoyote kwenye dunia hii ambaye anapenda mzazi wake aweze kudharaulika na mtu yoyote yule. Kwa hiyo pale ambapo inatokea mtu anajaribu kuweza kumdharau mzazi wa mtu, ni lazima kidogo jazba ziweze kumpanda na kuweza kureact kwamba inakuwaje mtu anamletea dharau mzazi wangu. Kwa hiyo ni moja ya vitu ambavyo vipo kwa binadamu yoyote yule ambaye amekamilika. Mwanadada Esma Platnumz ambaye ni dada wa msanii mkubwa wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz ameongea na waandishi wa habari wa Wasafi TV na kufunguka ya moyoni kuhusu jinsi ambavyo anajisikia anapoona matusi katika mitandao ya kijamii kuhusu matusi yanayomwendea mama yake mzazi. Esma anasema kuwa mara nyingi amekuwa akikaa kimya, lakini kuna muda inamuumiza sana mpaka kuamua kuwajibu wanaomtukana kwa sababu hata yeye anajisikia vibaya. Esma anasema kuwa pamoja na yote lakini wanaona saa nyingine hakuna cha kufanya kutokana na kuwa tayari wameshaingia katika mitandao ya kijamii na kujulikana, hivyo anavumilia hivyo hivyo na hakuna jinsi ya kufanya kwa yanayotokea. Amesema anajisikia vibaya sana, na unajua mimi huwa sipendagi sana kuingilia katika masuala kama hayo, ila kuna wakati ukisoma unajikuta unashindwa kuvumilia hasira zako. Kwa hiyo unajikuta unasoma na wewe unajibu pale pale, ila ni kitu ambacho kinauma sana, lakini hakikwepeki kwa sababu tayari tulishaingia katika ulimwengu wa kujulikana, watu wanakujua na kukufuatilia. Hichi ni ambacho amesema Esma Platnumz ambaye ni dada yake na Diamond Platnumz, akijaribu kuonyesha hisia zake kwa wale wote ambao wamekuwa wakimtolea lugha chafu mama yao ambaye anafahamika kama Bi Sandra. Na mamake Diamond Platnumz ni moja ya wazazi ambao wamekuwa wakitolewa lugha chafu sana kupitia kurasa yake mitandao ya kijamii kwa kile ambacho watu wanasema kwamba ni moja ya watu ambao amekuwa akisapoti baadhi ya vitu ambavyo Diamond amekuwa akivifanya ambavyo si sahihi. Kwa hiyo baadhi ya watu wamekuwa wakimtolea uvivu na kuamua kumchana makavu live kupitia kurasa zake za mitandao ya kijamii. Hebu kuniambie kwa upande wako, wewe unajisikiaje pale ambapo inatokea mtu anamuongelea vibaya mzazi wako? Ni kitu gani ambacho huwa kina click kwenye akili yako na ni kitu gani ambacho unaweza ukafanya kuhakikisha kwamba unamfanya mzazi wako kuweza kujivunia uwepo wako?
Mwendokasi TV, we run together.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.